Limetamatika mbunge kati yetu sisi Young Africans dhidi ya Geita Gold hapa na ushindi wa goli moja uliofungwa na Fiston Kalala Mayele na turuhusu kwenda katika hatua nusu fainali kukutana na Singida. Ratiba zikoje hapa kabla ya kuiendea michezo ya kimataifa, lakini dabi ya Kariakoo? Nazungumza na meneja Walter Harrison tujue mengi kuhusiana haya. Hongera kwa ushindi kwetu sote meneja.
Hongera kwa ushindi kwetu sote na kila mtu ameweza kutoa mchango wake kwa maana ya wachezaji ambao walipata nafasi kama ambavyo umeona. Mchezo haukuwa mrahisi, mchezo ulikuwa mgumu sana na margin ya ushindi wa goli 1-0 inakuonyesha ugumu ulikuwa wapi. So hongera kwa kila mmoja ambaye ametoa mchango wake kuweza kupata ushindi huu na tunamshukuru Mungu kwa hichi ambacho ametupa. Focus inahamia sasa kwenye hatua inayofuata ya nusu finali kuweza kwenda kutetea kombe letu. Lakini kabla ya hapo kuna vitu vingi ambavyo vitatokea kabla kwa maana ya michezo inayofuata. Ratiba umeona iko very tight. Tunaenda kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Kagera Sugar tarehe 11 siku ya Jumanne. Kwa hiyo ukiangalia ni siku tofauti ya siku mbili tu kuelekea kwenye mchezo. Baada ya hapo utakuwa na mchezo dhidi ya Simba tarehe 16. Kwa hiyo ratiba iko tight kama ambavyo unaiona. Baada ya Simba tuna mchezo wetu wa Confederation dhidi ya Rivers ambao wanacheza tarehe 23. Kwa hiyo ratiba iko ngumu lakini tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunakuwa katika hali nzuri ya kuweza kupata ushindi kwenye kila mchezo ambao tunacheza na mwisho wa siku malengo ambayo tumejiwekea kila mashindano kuweza kuyatimiza.
Bila shaka kwenye wakati mgumu ambao tuna ratiba ngumu kama hivi, tunahitaji pia sapoti ya mashabiki. Meneja, zungumza na wananchi ambao mwezi huu umekuwa mgumu kwa maana ya kiratiba umekuwa mgumu kwa kama ulivyosema hapo, ratiba ziko tight. Pengine watasikia neno lako na watakuja uwanjani.
Kikubwa moja ya watu ambao wamekuwa wakitupa support kubwa sana, mchezaji wetu wa 12, mashabiki wetu wamekuwa na sisi kila sehemu ambayo tunakwenda, tunatoa shukrani za dhati kwao kwa jinsi ambavyo wanatupa nguvu na kutuunga mkono kila sehemu ambapo tunakuwa. Kama ambavyo umeona leo hatuja watendea haki kwa maana ya kuweza kucheza mchezo mzuri. Tunaomba radhi kwa hilo, lakini tunawaahidi kwa mchezo unaofuata mambo yatabadilika na wataona mchezo mzuri zaidi kutoka kwa wananchi. Kwa hiyo tunawashukuru sana, waendelee kutupa support kwenye michezo yetu ambayo inafuata. Mchezo dhidi ya Kagera Sugar tunahitaji nguvu yao kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni michezo muhimu ambayo tunaelekea mwishoni ili kuweza kutimiza lengo letu la kutetea kombe letu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa support, tunaomba waendelee kutusupport na mwisho wa siku naamini tutaenda kusherehekea pamoja.
Jumapili hii Wakristo wote duniani wanasherehekea sikukuu ya Pasaka. Tuwatakie heri ndugu zetu wa Kristo.
Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya benchi la ufundi kuweza kuwatakia Wakristo wote duniani heri na fanaka za sikukuu ya Pasaka.
Nikushukuru.
Shukran.
Mbali na hapo, nazungumza na beki Kibwana Shomari mara baada ya kutamatika kwa mchezo huu. Huyu hapa Kibwana Shomari nikizungumza naye. Hongera kwa mchezo mzuri Kibwana.
Asante.
Niambie, ulikuwa mchezo wa aina gani siku ya leo?
Ulikuwa mchezo mgumu kwa sababu Geita ana timu nzuri, lakini tumefuata maelekezo ya mwalimu tumeweza kupata matokeo.
Kwa performance ya leo imekuwa bora, wengi walikuwa wakipongeza kule jukwani. Wewe mwenyewe unapokeaje pongezi hizi kutoka kwa mashabiki na wale ambao wote walikuwa wakishukuru na kwa kitu ambacho wamekionyesha?
Nashukuru kwanza kwa siku zote kwa kunisapoti kijana wao, naomba waendelee kunisapoti hivyo hivyo, waendelee kunipa sapoti yao, kunipongeza ili kusudi niendelee kufanya vizuri zaidi.
Nimezungumza na meneja, anaambia ratiba iko tight mwezi huu, kuna dabi mwezi huu, kuna mechi za kimataifa, bado kuna nusu fainali ya kombe la shirikisho. Kwa namna gani tunawahitaji wananchi hasa katika mwezi mgumu kama hivi?
Yaani tunaomba sana wananchi kwanza watupe support yao sana. Ni mwezi mgumu sana huu, lakini support yao ndio matokeo yetu mazuri. Tunaomba wajitokeze kwa wingi katika kila mchezo wetu, waje watupe support, tuna imani tunafika tunapotaka.
Inshallah, ndugu zetu wa Kristo wanasherehekea sikukuu ya Pasaka hapo kesho. Sisi wananchi ni timu yenye kila imani. Tuzungumze na mashabiki ambao kesho watasherehekea siku hii.
Na nawaombea Pasaka njema, iwe Pasaka yenye heri na baraka kwao.
Nikushukuru.
Asante sana.
Mbali na hapo, nazungumza na nahodha El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwanza tuanzie hapa alipozungumza Kibwana Shomari. Ndugu zetu wa Kristo wanasherehekea sikukuu ya Pasaka kesho tu hapo. Wananchi wamekuwa na mchango mkubwa kwetu. Zungumza na wananchi wenye furaha siku ya kesho.
Kwanza napongeza kwa kesho kuwa na sikukuu yao Pasaka. Sisi kama wananchi, wachezaji wenzao tunawatakia heri ya sikukuu yao. Tunasema Pasaka njema.
Nikushukuru, lakini nimezungumza na meneja ananiambia kuhusu ratiba ya mwezi huu. Ni ratiba yenye ugumu kwa aina yake, kwa maana mechi nyingi iko tight kweli kweli. Kama nahodha, kama mchezaji, unajipangaje kuiface ratiba hii?
Kwa ratiba ni ngumu, lakini sisi ni wachezaji na hii ndo kazi yetu. Kwa hiyo mwalimu ataangalia jinsi ratiba inavyokuwepo, tutajua tufanye mazoezi gani, na timu unajua ni timu na wachezaji 30, tupo wengi, na mimi kila baada ya game tutaweza kupokezana pokezana ndio iweze kuenda na ratiba vizuri.
Kwa namna gani tunahitaji mashabiki wetu hasa katika mwezi huu?
Ndio tunaambia mashabiki zetu waje kwa wingi kila baada ya mechi, maana wataangalia wapi, watakuwa karibu, waje uwanjani, waliokuwa majumbani waangalie kwenye TV Azam. Tunaambia sisi hii ndo timu yao na hii ndo jeshi lao. Hao ndo wananchi. Kwa hiyo wajisupport kwa wingi kama sisi tunavyojitolea kuweza kupata kuwapa furaha.
Tukimalizia hapa, mwezi mgumu kama huu, ratiba ngumu kama hizi, tight tight mechi zina faida gani kwa mchezaji yeye kama mchezaji?
La kwanza ni kupata fitness kila baada ya mechi, kwamba mechi baada ya siku 3 4 unacheza mechi, baada ya siku 3 4 unacheza mechi, na inatakiwa ni kuweza kujiweka vizuri mwenyewe kimwili na utimamu wa akili, maana ratiba ni ngumu, kila baada ya siku 3 au siku 4 unacheza mechi. Kwa hiyo physical fitness na mwili uweze kuwa vizuri, basi na imani kila mechi utaweza kucheza vizuri.
Nikutakia kila la heri.
Asante sana.
Shukran sana. Huyu ni nahodha El Capitano Bakari Nondo Mwamnyeto akizungumza kuhusu ratiba zinazofuata. Mimi sina lingine la ziada, naitwa Alwatan Abdulaziz. Sisi Yanga TV tunadhaminiwa na Afya Drinks kwa maana maji ya afya na Jembe Energy, lakini pia tunadhaminiwa na Sport Pesa. Hawa ndio wadhamini wetu wakubwa kabisa ambao wanahakikisha kwamba kibunda kinaingia kwa kweli mfukoni punde tu mara baada ya kubeti kwa usahihi. Lakini pia tunakushauri uweze kulipia Yanga app ili uweze kupata habari zote za Yanga. Fanya kusubscribe sasa hivi, sasa hivi hapa kama bado. Sasa hivi ninavyozungumza, subscribe Yanga TV ili uwe wa kwanza kupata habari zote za klabu yetu hii ya Yanga. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, Fani Magari, Fani 255 yupo nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.